Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula naye amemshutumu vikali usemi wa hivi majuzi wa kinara cha chama cha DCP Rigathi Gachagua ya kutumia vijana kutoka maeneo tofauti nchini kulinda kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Usemi ambao Savula amesema huenda ukachochea ghasia baada ya uchaguzi huo. Akihutubia wananchi kwenye hafla ya kumpigia debe Rais William Ruto kupata awamu ya pili afisini ifikiapo mwaka ujao, Savula amekariri kuwa Gachagua anapaswa kujiepusha na semi kama hizo na badala yake kumtaka Gachagua kuipa serikali jukumu la kutoa usalama kabla na wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, ili kuona kwamba kunakuwa na uchaguzi huru, haki na uwazi, kuzuia ghasia za baada ya uchaguzi kama jinsi ilivyoshuhudiwa mwaka wa 2007.
Nimeona huyu mwono wangu bunge, huyu Riggy G, huyu Gachagua, unajua alikuwa mwono yangu bunge 2017. Mimi nikiserve second term, yeye ndiye alikuwa anaingia first term. Anasema ametengeneza kikosi yake ya kumlinda, kikosi ya goons. I'm telling Riggy G, hii Kenya tunahitaji amani. If you have an event, inform the police, na itakuwa coordinated security through the PS Omolo's office. Bana, tengeneza jeshi lako hapa. We want security in this country and we want peaceful election. Ama nyinyi mnataka vita? Mimi mtoto wa pasta na roho safi, sitaki maneno ya vita, si ndio hivyo?
Mawakili.